Kwa ushindi. Amka ukitarajia mambo makubwa ambayo Mungu atafanya katika maisha yako. Usifikiri fikiri juu ya mambo yanayoendelea duniani. Hapana, yako mengi yanayoendelea duniani ya kukatisha tamaa, ya magazeti, ya redio, mambo ya ajabu ajabu yanayotokea duniani. Lakini hayo acha, nenda kwenye ahadi yako ya neno la Mungu. Ahadi yako inasemaje? Ahadi zote za Mungu ni ndio na kweli. Kwa hiyo kama Mungu amekuahidi atakubariki, umebarikiwa. Na kama wewe ni mgonjwa, Mungu amekuahidi kwamba utapona. Basi amka mtu mzima. Kataa yale ambayo shetani amekuletea, yale mawazo na pia zile shida ambazo unaziona katika ulimwengu, kataa. Amini kwamba ahadi yako ni kwamba Mungu atakupigania na Mungu atakubariki, na ndivyo neno la Mungu lisemavyo. Sema amen. Katika kitabu cha Isaya 65, Biblia inasema hivi, 17, 65:17 Isaya. Biblia inasema hivi: maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia mioyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Bwana asifiwe sana. Na watu wake wawe furaha. Naumba mbingu mpya na nchi mpya. Jamani, Mungu anafanya mambo mazuri na ameahidi mambo mazuri ambayo atafanya. Nitaumba mbingu mpya na nchi mpya, yale ya kale yatakuwa yamepita. Haya ambayo naona ya masumbufu, ya magonjwa na kadhalika. Mungu anaumba mambo mapya, na sisi lazima tuamini mambo mapya ambayo Mungu atatupa sisi ambao tumemwamini. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi katika Isaya 65 hiyo hiyo mstari ule wa 24, Biblia inasema hivi: na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Hivi jamani, kweli hiyo ni ahadi ya kawaida? Nyie watu wa Mungu, nyie watu wa Mungu, na wauliza, hiyo ni ahadi ya kawaida? Biblia inasema hivi: na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Mimi ninafurahi kwa sababu ninaelewa kwamba Mungu ananifikiria hata kabla sijamwambia jambo lolote. Kabla mimi sijamwambia kwamba nina shida, ninaumwa, yeye ameshajibu kwamba nimeona una maumivu na nimekuponya. Yaani kabla wewe hujapanga kuomba, Mungu amekushapanga kukusaidia katika hitaji lako lile. Sasa wewe unajua hivyo? Unajua hivyo? Unaamini hivyo kwamba Mungu hata kabla mimi sijaomba, Mungu ananifikiria na atanifanyia mambo mazuri Ni uongo. Sasa Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Hapana. Mungu hayuko hivyo. Hapana. Mungu ana nature ya wanadamu. Mungu ana nature ya upendo. Ndiyo nature ya Mungu. Sio nature yetu. Sisi nature yetu ni dhambi na udongo. Si unaona mtu anapokufa anaambiwaje? Mavumbini umetoka, mavumbini utarudi. Kwani Mungu ndivyo alivyo? Mungu mavumbini? Mungu mavumbini atarudi? Huo wimbo ni wetu. Huo wimbo ni wa mwanadamu huo, sio wa Mungu. Sasa mjueni Mungu na upendo wake na nguvu zake. Bwana asifiwe. Mungu na nini? Na nguvu zake na upendo wake usiobadilika. Biblia inasema ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Habadiliki. Mwanadamu ameumbwa kwa udongo, udongoni atarudi, lakini Biblia inasema Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yeye alikufa akafufuka, akasema kifo kimeshindwa, akasema magonjwa yameshindwa. Sasa leo huyo mtu utamlinganisha nini? Kuna kwa kulinganisha nyewe watu, analinganishwa na wanadamu huyo? Analinganishwa huyo ambaye amesema nitateswa, nitauawa, siku ya tatu nitafufuka, na ikawa hivyo. Sasa huyo ni mtu wa mchezo? Ni mtu wa kuchezea huyo? Kifo kilishindwa, magonjwa yalishindwa, umaskini ulishindwa. Siku moja watu wa kodi walikuja wakamfuatafuata Yesu, maana walimwona kazi yake kuhubiri tu. Sasa huyu anafanyaga nini? Mchanga. Haya, kwa hiyo Yesu wale watu wa kodi wakamfuatafuata Yesu, wakamwona tu anahubiri, anakwenda huko anahubiri, wakaona jana alihubiri, leo anahubiri, kesho anahubiri. Alafu wakaona ngoja tutatafuta. Wakaja wakamwambia, haya mzee na watu wako hawa mnalipa kodi? Akasema haya, hii kodi kodi mnataka kiasi gani? Choo kiasi. Sasa tunataka kodi wewe na watu wako. Naona mna randaranda tu, hamfanyi lolote, hamlimi, hamfanyi biashara, kazi ya kusema tu ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa tunataka kujua leo, sasa huo ufalme, kodi mzee ya kwetu. Haya, akamwambia Petro, bwana, unaonaje haya mambo? Akamwambia haya, naona kweli haya mambo lazima yafanyike, haya kodi ilipwe. Haya, akamwambia sasa, wewe nenda huko baharini, tafuta samaki, fungua kinywa, chukua pesa kule, lipa kodi yangu na yako. Mnafurahi kidogo kwa sababu hamjajua, lakini niendelee tu ili mfurahi sana. Sasa maana yake ni hii kwamba unapomwamini Yesu na kumtumikia yeye, ana mapesa. Haya, naona wengine ndio wamesikitika kabisa, lakini ngoja nije hapo karibu na wewe usikie. Wewe dada, wewe simama. Wewe haswa simama. Weka Biblia hapo chini. Njoo hapa. Haya.
Niangalie. Unajaribu lolote? Unataka pesa? Sema ndio ama hapana. Unataka pesa? Nimeona unasikitika, manake kama mtu mwenye jaribu fulani. Sasa pesa, unataka pesa? Sasa mbona unazungumza kwa aibu aibu na mimi najua unataka pesa. Njoo hapa mbele, watu hawajakuona wote. Njoo hapa. Njoo mchanga. Njoo hapa. Huyu dada alikuwa anasikitika sikitika. Sasa nikaona anataka pesa. Unataka hela ngapi? Tamka hiyo kiasi ambayo unataka Mungu akupe. Sio chochote. Nataka leo useme kiasi ili kwamba watu siku moja wakikutana na wewe wakikuuliza waambie jibu. Liwe ndio alikupa milioni 1. Haya. Sasa milioni 1 mimi nakwambia hivi, nenda Yesu atakupa milioni 1. Haya. Nenda. Haya. Sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, kitu cha ajabu ni kwamba kama wewe uko ndani ya moyo wako utaanza kufurahi kwa jambo ambalo wewe unahitaji kwamba Mungu alifanya, ukaanza kufurahi kabla hujapokea kile kitu, ujue kile kitu utapokea. Bwana asifiwe. Ukaanza kufurahi moyoni, nao mchanga unataka shilingi ngapi? Huyo kweli ndiye mchanga huyo. Haya, haya bwana, nashukuru. Kama ndizo hizo, Mungu akupe. Haya. Haya. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu wetu ni Mungu ambaye ana kila kitu, wala mfuko wake haupungui kitu, wala hakuna masharti. Kama tunavyokwenda kukopa, unapata masharti yanayosema kwamba pengine mpaka uwe na kitu fulani, au nyumba, au uwe na eneo au shamba. Sasa hayo ni masharti yetu tunapokwenda mabenki, tunapotaka kukopa. Lakini kwa Bwana ukiamini kwa jambo lolote, Mungu atakupa. Lakini ni lazima ujue kwamba Mungu wetu anaweza kunipa, na akinipa lazima nimshuhudie. Lazima uwe mtu ambaye unaweka nadhiri na Mungu. Unaweka nadhiri na Mungu kwamba Mungu ukinibariki nitakutumikia. Unaona? Mungu ukinibariki sitakusahau. Lazima useme na Mungu, sio tu unakaa nina shida, Mungu akupe tu kama bubu. Hapana, lazima uzungumze na Mungu kama baba yako. Na baba yako au kama rafiki yako ambaye anakusikia alafu na ambaye anakupenda. Sema amen. Mungu hana unafiki kama wanadamu walivyo, hapana. Wala hana upendeleo kama wanadamu walivyo, hapana. Mungu ni yule ambaye anapenda kila binadamu atakayemwamini yeye. Akimwamini kwamba Mungu wetu anaweza, ni Mungu wangu. Kama ukimwamini hivyo, inawezekana. Inawezekana. Hakuna lisilowezekana. Luka 1:37. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana. Na sisi ndugu zangu lazima tuende kwa muundo huo wa kumwamini Mungu na ahadi zake. Bwana asifiwe sana. Katika sala ya Bwana kuna jambo ambalo lazima ulielewe, ambalo ni muhimu sana katika kuomba kwako. Yesu alitufundisha kuomba. Kwa sababu ya umuhimu wa maneno hayo, napenda niwapeleke pale katika Mathayo Mathayo 6. Mathayo 6, Biblia inasema hivi. Mathayo 6 mstari ule wa ngapi? Kuanzia ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: Basi ninyi salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Jamani, Mungu anatufundisha kwamba lazima tutukuze jina lake. Sawa? Katika maombi yako lazima utukuze jina la Mungu, Mungu wetu. Na anasema ufalme wako uje. Kuna ufalme wa Mungu ambao ukija lazima uone tofauti ya maisha yako. Bwana asifiwe. Ufalme wako uje. Kama ufalme wa Mungu ukishuka, lazima maisha yako na familia yako ionekane tofauti. Hebu sema ufalme wako uje. Hayo ni maombi ambayo Yesu alitufundisha kwamba tujue kuomba hivi, kwamba ufalme wake uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Yaani kama ilivyo raha kule mbinguni, hapa duniani pia. Uzima, baraka, vyote vitimie hapa kwa wale wanaomwamini. Bwana asifiwe sana. Ufalme wako uje. Utupe leo riziki yetu. Jamani, unajua hapa ndio inaonyesha Mungu ni mzazi. Sema amen. Hapa inaonyesha kwamba Mungu ni mzazi. Utupe leo riziki. Yaani kila itwapo leo Mungu amekuwekea riziki. Geukie mwenzako mwambie kila itwapo leo Mungu amekuwekea riziki. Utupe leo riziki. Kwa hiyo katika sala yako unaomba ukiamini kwamba Mungu ameshanitengea riziki ya leo. Leo Mungu ameshanitengea riziki. Kwa hiyo sina shaka, sina hofu ya baraka za leo, chakula cha leo, ulinzi wa leo, nyumba ya leo na kadhalika. Sina shaka. Kwa hiyo utupe leo riziki yetu na utusamehe deni zetu. Yaani kila siku uamini kwamba Mungu yuko tayari kukusamehe makosa yako, shida zako, mashaka yako, Mungu yuko tayari kukusamehe. Ndio sababu akatufundisha kuomba kwamba Bwana utusamehe. Utusamehe deni zetu zote. Haya, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Na sisi pia tunawiwa kusamehe. Mgeukie mwenzako mwambie usiwe na moyo mgumu, samehe. Hebu sema samehe. Unakuta mtu anasema mwaka mzima jambo ambalo mwenzake alimtendea. Fulani bwana, unajua mimi sina uhusiano naye. Alinitendea hili na lile. Kila siku unalaumu. Kila siku unakuwa na moyo mgumu wa kusamehe. Sasa unaambiwa kama unataka kusamehewa na wewe samehe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo na sisi tunasamehe. Bwana asifiwe sana. Amen. Haya, na usitutie majaribuni. Majaribu nayo jamani, tuombe Mungu ila atuokoe na majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Kwa hiyo Mungu atatuokoa tu katika majaribu, kwa sababu yeye ni Bwana wa milele na mwenye nguvu zote. Sema amen. Wangapi wanaamini ziko nguvu za Mungu? Sema amen. Wangapi wanaamini hizo nguvu za Mungu ni za kukulinda wewe? Inua mkono wako, mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Hizo nguvu zake ni za kukulinda wewe. Kwa hiyo lazima uamini kwamba Na nguvu hizo ni kwa ajili yangu, Bwana atanilinda mimi. Haleluya! Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana ni wa milele na milele, anaumba mbingu mpya na nchi, na tunaamini kwamba hata kabla hatujaanza ibada hii Mungu alituona. Sema amen. Kabla hatujaanza ibada hii Mungu alituona, na Mungu alijua mioyo yetu, na Mungu alijua mahitaji yetu. Kwa hiyo usihuzunike, usihuzunike, usihuzunike. Mwamini Mungu kwamba yuko hapa kwa ajili yako, na yeye atafanya yale ambayo wanadamu hawawezi kufanya. Tuombe. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba kwa ajili ya watu wako hawa, uwabariki, uwatie moyo, na pia Bwana ukutane na mahitaji yao, kama wewe Mungu ulivyo na utajiri wote wa kiroho na kimwili. Tunaomba kwamba utawasaidia watoto wako hawa, wanaume kwa wanawake, watoto kwa wazee. Mungu wasaidie, uwaguse kwa nguvu zako sasa, wale ambao wana mahitaji ya kifamilia, wale ambao ni wagonjwa ukawaponye, wale ambao wanahitaji fedha kwa ajili ya shughuli zao na familia zao na kazi zao za kila siku, uwakusaidie fedha, maana wewe unazo. Na Bwana ukawabariki kwa vitu vyote wanavyovihitaji, ili katika ufalme wako wakushuhudie wewe na ulimwengu uone kwamba umewaita na umewabariki. Asante Mungu, kwa sababu wewe utawabariki kwa baraka ambazo sio za kawaida. Ee Mungu, moyo wao siku ya leo uguswe na Roho wako Mtakatifu, na wakajue kwamba wewe ni Mungu unayebariki, ambaye wewe huishiwi. Sisi tunaishiwa, hata mabenki yanaishiwa, hata serikali za dunia zinaishiwa, lakini wewe huwezi kuishiwa. Mungu, bariki watu wako Bwana, watembelee watu wako, gusa watoto wako, gusa wazee. Ee Mungu, gusa wakina mama, gusa wa vijana wote, waume kwa wanawake, wasaidie. Ee Mungu, wagonjwa wakainuke hata kutoka vitandani kwao wakawe wazima, hata wagonjwa waliosimama hapa ukawaponye kwa jina la Yesu. Tunakemea magonjwa ya kila aina yakashindwe kwa jina la Yesu. Tunakemea umaskini na mawazo ya kila namna yakashindwe, na tunakemea mapepo na nguvu zote za giza zikapata kushindwa kwa jina la Yesu. Asante Bwana, kwa sababu kila mmoja umemgusa na hakuna hata mmoja ataondoka hapa amepungukiwa, kwa sababu wewe sio Mungu uliyepungukiwa, wewe ni Mungu uliyejaa vyote tunavyovihitaji. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. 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 Pigie Bwana makofi ya nguvu sana kila mmoja. Shangilie Bwana bado kwa furaha. Shangilie sana kwa nguvu. Bwana anajibu. Bwana anaweza. Asante, Mungu awabariki sana.